Roho Mtakatifu, tuna kiu tena na shauku ya kuzidi kufahamu maneno yako na kuweza Bwana kuzidi kuketi chini ya miguu yako, kwa kuwa ulisema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Bwana Yesu, tumekusanyika tena Bwana ili uweze kutufundisha. Roho Mtakatifu, na kualika sasa ipate kusema na watoto wako. Bwana, nafunga kila kazi za giza, mapepo, majini, naachia moto wako Bwana kusambaratisha, kuangusha kila ngome za kuzimu. Sante Bwana Yesu, tufunike kwa damu yako na utufunue macho ya kiroho tupate kutambua haya ambayo yako ndani. Roho Mtakatifu, karibu sasa useme nasi, tuko tayari kusikia na kushukuru Bwana kwa kuwa umetenda hivyo na kuzidi kwa utukufu wako, katika jina la Yesu, amen. Tutakuwa na somo siku ya leo linalosema zijue sababu zinazofanya wengi tusijibiwe na Mungu. Zijue sababu zinazofanya wengi tusijibiwe na Mungu. Kwanza kabisa ni lazima tuweze kutambua na kufahamu kwamba juu ya huu uso wa dunia maandiko yameweza kusema kabisa kwamba wako watoto wa Ibilisi na wako watoto wa Mungu. Maandiko yameweza kusema, na kwa kuwa yameandikwa, nasi ni lazima tuyafahamu. Tukiisha kuyafahamu sasa, tutakuwa na mwanga mzuri wa kuweza kufahamu kwamba tunachojifunza ni kitu gani. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 10. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 10. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Sasa wako watoto wa Mungu na wako watoto wa Ibilisi. Na ndiyo maana mtu anapotubu dhambi na kumaanisha kuziacha, akampokea Yesu akaokoka, huyo sasa ndiye anayetajwa kwamba ni mwana wa Mungu. Na ndio maana kabla ya kuanza kujiuliza mbona Mungu hajibu maombi yangu, ni lazima kwanza ujiulize, je, wewe ni mwana wa Mungu? Je, wewe watokana na Mungu kulingana na namna unavyokuwa? Yohana sura ya 1 mstari wa 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa mfano tu wa kikawaida wa kibinadamu, wewe mwenyewe ni mzazi, anakuja mtoto wa jirani anaanza kusema kwako wewe, naomba unipatie mahitaji ya shule, naomba unipatie hela ya kwenda kufanya shopping. Kwanza utashangaa, kwanza huyu mtoto hata sijui katoka mtaa gani, hata simjui tu, yani hata uelewi tu kwamba katoka hata eneo lipi. Je, unaweza kumpatia haki zako zote kama unavyowapatia wanao? Ikiwa wewe utakuwa una maswali, je, wewe ni zaidi ya Mungu? Je, Mungu hatazidi kuwa na maswali zaidi kwa mtu anayekwenda kumuomba huku akiwa hana kibali cha kumuomba yeye? Wengi wanasema, mbona kama mnasema hivyo, mbona wachawi wanaomba na Mungu anawajibu? Mungu sio dhalimu. Mungu huwa hawezi kujibu uovu. Unaomba maombi, ni ngoja nikamuue fulani, nikamloge, eti tumemwomba Mungu. Labda Mungu wa dunia shetani, yeye ndiye anayewajibu waovu, ila Mungu wa mbinguni hayuko hivyo. Sema ni kwa nini unashangaa? Kwa mfano mvua inanyesha, inanyeshea watu wote na hata mazao wakipanda, unashangaa wewe unayemtumikia Mungu, muda mwingine hata mazao kabisa yasiweze kustawi.
yakastawi kwa wale wachawi. Ni neema tu ya Mungu. Maana Mungu yeye anaonyesha neema kwa watu wote, na ni ustahimilivu wake anawavuta wapate kutubu. Kwa sababu kwenye Warumi sura ya 2 mstari wa 4 maandiko yanasema, au waudharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Wewe mchawi unapoona mpaka sasa hivi unaishi, ni wema wa Mungu unakuvuta upate kutubu. Mtu anayefanya ukahaba anaona hajataja apata ukimwi, ni wema tu wa Mungu unakuvuta upate kutubu. Sasa ndio maana wengi wanasema, mbona kama watu wanatushtaki, wanatushutumu sisi tumejikoboa ngozi, tunavaa mawigi, mbona mambo yetu yananyooka? Ni wema tu wa Mungu na kuvuta upate kutubu. Sasa basi tupige hatua tuweze kujifunza, tujue kwamba ni sababu zipi zinazofanya wengi wasijibiwe na Mungu. Kitu cha kwanza kabisa huwaga ni dhambi. Dhambi inafanya Mungu asimjibu mwanadamu kwa sababu ya dhambi zake. Katika Yohana sura ya 9 mstari wa 31, Yohana 9:31, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Mungu hawasikii wenye dhambi, wanakuwa hawana haki ya kwenda kama wanaenda kwa baba yao, kwa sababu maandiko yamesema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 8, tuyathibitishe maandiko yanasemaje? Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Wengi waga wanakimbilia andiko moja kwamba utabarikiwa mjini, Mungu atafanya adui zako kupigwa mbele yako. Wanasahau kwamba iko sheria, ziko sheria za Mungu za kuzingatia kwanza ili Mungu aweze kukujibu. Wengi wanakimbilia baraka, utabarikiwa, unaona, lakini tunasahau kwamba viko vigezo kwanza vya kufuata. Na ndio maana kabla hujaanza kujilaumu, mbona Mungu anijibu kila nikiomba, mbona Mungu anijibu, kwanza jikague, kwanza jikague. Na wengi wanadanganyika, wanaanza hata kutoa sadaka nyingi sana, wanafikiri kwamba kwa sadaka ile labda inaweza kumshawishi Mungu. Sadaka iliyochangamana na uovu Mungu huwa haipokei. Sadaka inayochangamana na dhambi Mungu haipokei kabisa. Ndio maana Mungu hapokei rushwa. Ndio wengi wanakwambia, mimi sina haja ya kuokoka, nitaokoka nikisha kufa, watakuja kunisalia na watanitolea sadaka. Mungu hapokei rushwa. Mungu ni Mungu mwenye haki. Na kama wanaye sasa ambao tuliokolewa na kama watu wa dunia hii, ili uweze kuwa pamoja na Mungu ni lazima vile vile wewe mwenyewe ufanyike kuwa mwenye haki. Utaona Isaya sura ya kwanza. Isaya sura ya kwanza, tusome mstari wa 11. Isaya sura ya kwanza mstari wa 11. Huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani? Anauliza, ikiwa unatoa sadaka huku bado ni mzinzi, unatoa sadaka bado ni mlevi, unatoa sadaka bado unajikoboa ngozi, umevaa mawigi mapambo, mwanamke umevaa suruali, zile sadaka hazitamshawishi Mungu. Tena Mungu anasema yeye anatupa mema, lakini sisi tunamwasi, anatulisha, anatulisha. Kwenye Isaya sura ya kwanza mstari wa 2, sikieni enyi mbingu, tega sikio enyi nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Mungu anatulisha kila siku, lakini sisi tunamlipa uovu, tunamlipa uchafu, na tunatarajia tukianza kuomba Mungu atusikie. Tena nasema yeye ageuzaye sikio lake asisikie sheria ya Mungu, na hata sala yake ni chukizo mbele za Mungu. Inakuwa ni chukizo. Wewe unafikiri unaomba maombi, kumbe Mungu anamchukiza tena mpaka Mungu anakeleka. Na ndio maana amesema kwenye Isaya hapa sura ya 59 mstari wa kwanza, mpaka wa pili. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Wewe mwenyewe una mtoto, kwa mfano, una mtoto nyumbani, unamwambia kateke maji, anabisha, maji hateki. Osha vyombo, haoshi vyombo, anabisha. Sasa ufike wakati labda unataka uanze kununulia nguo watoto wako. Sasa utaanza kuona wale ambao ni watii utawapa kipaumbele, lakini yule mkaidi, yule mbishi mwenye kiburi utamnyima, ili na yeye aanze kuumia kwamba mbona mimi nakosa wakati wenzangu wanapewa. Wenzie wanapewa kwa sababu wanautii. Unaona, wanapewa kwa sababu wanautii. Ndivyo na Mungu alivyo. Tusidanganyike kukimbilia tu baraka nibarikiwe. Ubarikiwe. Unajua hata wagonjwa wengi Mungu wengi huwa hawafungui kwa sababu moja. Kwanza kabisa magonjwa pia huwa yanasababishwa na dhambi. Ndio maana tunapokwenda kujifunza utayajua mengi zaidi. Sasa hivi jaribu kuwaza kwa mfano, mtu ulikuwa ni jambazi, kwa sababu ya ile uovu umepigwa, umepata ugonjwa. Sasa unaanza kumlilia Mungu akuponye, akuponye ukazidi kufanya ujambazi tena. Yaani uhai wako utumie kuzidi kuharibu tena. Haya, mwingine alikuwa ni kahaba, aidha amepata hata maradhi mabaya. Sasa anaanza kuomba Mungu amponye, akuponye ili ukazidi kufanya umalaya, akuponye uzidi kuwa kahaba. Na ndio maana kwenye kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari ule wa 19 maandiko yanasema hivi: kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Unaona? Sasa ikiwa tutaitii sauti ya Mungu, sasa mambo yanayofanya Mungu aweze kujibu maombi yako. Na ndio maana kabla ya kuanza kuwaza mbona sijibiwi, anza kwanza kuwaza na kuangalia. Anza kwanza kujitathmini. Je, unastahili? Je, wewe kweli umefanyika kuwa mwana wa Mungu? Na ndio maana tusome vizuri kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 27, tuanzie mstari wa kwanza. Hii inaitwa ni sura ya baraka na laana. Kwa Biblia hii sura huwa mara nyingi tunaita ni sura ya baraka na laana. Kumbukumbu la Torati sura ya 27 tuanzie mstari wa kwanza. Tutasoma halafu tutakuwa tunasoma na maeneo mengine pia. Musa na wazee wa Israeli wakawaagiza wale watu wakawaambia, sikieni maagizo yote niwaagizayo leo, na iwe siku mtakayovuka Yordani. Samahani, tusome ni sura ile ya 28, sio 27, samahani kama kwa wanaoandika ni Kumbukumbu la Torati sura ya 28 ndio sura ya baraka na laana. Tuanzie mstari wa kwanza. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakuijilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Sasa wengi wanakimbilia kwenye baraka. Bwana atawafukuza adui zako. Atawafukuzaje umevaa wigi? Atawafukuzaje umevaa suruali mwanamke? Atawafukuzaje bado ni kahaba, ni malaya? Atawafukuzaje bado ni mlawiti unafanya ufiraji? Atafukuzaje adui ikiwa kuna dhambi inafanyika bado?
Na ndio maana usikiapo sauti ya Bwana kwa bidii kuyatunza na kuyafanya. Tena hasemi ukisikia tu, hata una lazima utendee kazi. Ndipo Mungu atakapoanza kukubariki sasa. Unaona, baraka zinakuja kwa mtu anayekubali kutii maneno ya Mungu, kwa sababu huyu amefanyika mwana wa Mungu. Na ndio maana ngoja nizungumze kitu kimoja. Wengi wetu huwa hatufahamu kwamba miongoni mwa laana nyingi zinakuja kwa sababu sisi wenyewe hatujakubali wokovu. Mtu mwingine anasema mimi siwezi kuokoka, niokoke mimi wakati bado kijana, damu bado ya moto. Tena wanasema kasi hizi pisikali tumwachie nani? Sasa anakwenda kufanya zile dhambi, akisha tandikwa na shetani ndio anarudi sasa, basi ngoja sasa nimrudie Mungu sasa. Lile ovu kashalipata. Sababu inayoponza wengi kuingia katika matatizo ni dhambi. Sasa unaanza kushangaa yule mtu Mungu akimwangalia nia yake, anaona nia yake huyu mtu hataki kukaa kwenye wokovu, anataka tu akipona tu. Ndio maana wengine, mimi sina haja ya kuokoka, nataka tu niombewe nipone tu. Yaani upone tu alafu kazidi kulewa pombe. Upone tu alafu kazidi kumchukiza Mungu. Ndio maana wengi utashangaa unaombewa uponi, unaanza mtumishi wa Mungu hana nguvu. Sio hana nguvu, wewe ndio mwenye moyo mbovu. Na kwanza kuona watumishi wa Mungu kama hatuna nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu tunayo, ila wewe unayeombewa, je, unastahili kupokea? Kabla ya kumnyoshea mkono mtu wa Mungu kama labda akaishiwa nguvu za Mungu, jiangalie, je, wewe hujaishiwa utakatifu? Ndiyo. Ndiyo. Kumbukumbu la Torati sura ya 28, hem tuangalie mstari wa 15 unasemaje? Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani. Litalaaniwa kapu la chombo chako cha kukandia, utalaaniwa uzao wa tumbo lako. Ndio maana wengine washangaa, anaanza kuzaa wavuta bange, anaanza kuzaa watu wanaofanya vitendo vya ajabu, kwa sababu mpaka tumbo huwa linalaaniwa. Sababu kubwa ni ipi? Ni kwa kuwa hajataka kufanya maagizo ya Mungu. Hii ni sura ukisoma yote kuna magonjwa mengi. Tena utaona tusome hata mstari ule wa 27. Bwana atakupiga kwa jipu la Misri na kwa bawasiri na kwa upele na kwa kujikuna ambayo hupati kupona. Bwana atakupiga kwa wazimu na kwa upofu na kwa bumbuwazi la moyoni. Utakwenda kupapasa papasa mchana kama papasavyo kipofu gizani, wala hufanikiwi katika njia zako. Nawe siku zote utaonewa na kutekwa nyara, wala hapata kuwa na mtu wa kukuokoa. Unaona, mpaka kifua kikuu maandiko yametaja kwamba nayo pia ni sababu. Utaona huku kwenye hii sura ya 27 na 28, tuanzie tu mstari hapa wa 20 au wa 21. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 21. Bwana atakuambatanisha na tauni hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiao kwa kuimiliki. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hali ya moto na kwa upanga. Ndio maana wasikia mwingine miguu inawaka moto. Vyote hivi, pumu, kifua kikuu, vyote hivi. Shida pia ni dhambi. Mlango mkubwa ni dhambi. Sasa basi, ili tuweze kuponywa ni lazima tuwe tayari kutubu dhambi na kumaanisha kuziacha na kumpokea Yesu. Tuokolewe kwanza. Na mwingine anakuambia mimi mambo ya kuokoka hamna. Kuokoka ni kusamehewa dhambi, unatengwa na jehanamu ya moto. Na ndio maana wengi tuweze kuogopa shetani. Yeye unajua, shetani yeye mwenyewe anatumia neno la Mungu. Mungu ni Mungu wa haki. Ukishafanya dhambi, shetani anapeleka mashtaka kwamba Mungu umesema atendee dhambi ni wa shetani, huyu ni wa kwangu. Sasa Kama anasema wewe ni wa kwake, mbona akafanya hili? Je, wanaofanya haya ni wa kwako, ni wa kwangu? Ni wa shetani. Sasa Mungu anamwachia shetani kwa sababu Mungu ni Mungu wa haki. Shetani anaanza kukusumbua sasa. Unaanza, oh, Mungu kaniacha, Mungu kaniacha. Mungu amekuacha. Yeye Mungu amesema anaachaga watu. Mungu hawaachi watu, ila maovu yetu sisi ndio yanafanya tutengane na Mungu, kwa sababu atendee dhambi ni marehemu, ni maiti. Atendee dhambi ni mfu. Maandiko yamesema katika kitabu kile cha Waefeso sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Wana wa kuasi ndio hao wanaoonewa sana na shetani. Maiti wameshakuwa mfu. Shetani ni maiti. Ndio maana yeye matendo mema hayamo ndani mwake, yote ni mafu shetani. Hata wanaye wanakuwa na matendo mafu kama baba yao shetani. Ndio maana maandiko akasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, kwa kuwa tamaa za baba yenu Ibilisi ndizo mpendazo kuzitenda, kwa kuwa yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo. Sasa ndio maana hizi ni sababu zinazokuwa zikiwaponza watu wasijibiwe na Mungu na kuanza kuwaza. Unajua wengi wanafuata kawaida ya dunia. Matusi ni kawaida. Mipira ya ligi ni kawaida, kuvaa mawigi makolokolo, kujichubua ngozi ni kawaida. Wengi lazima tuweze kuelewa haya mambo ya mipira ya ligi haya yana nguvu za giza haya. Na isitoshe tu kwenye mipira ya ligi kwanza kuna dhambi ya uongo. Unajua dhambi ya uongo ni dhambi ambayo imekamata sana sana sana, dhambi ya uongo. Sasa hata shetani alimdanganya Hawa, dhambi ya uongo ikaponza ulimwengu mzima. Wewe kwa mfano, watu wako Ulaya wanacheza mpira, wewe umekaa una TV yako unaangalia, unaanza kusema leo tumefunga. Umecheza, umeshiriki. Hivyo kwa mfano kuna harusi inafanyika sehemu, umekaa unaangalia kwenye TV, unafika wakati unakula chakula, alafu unaanza kusema haya leo tumekula wali. Umekulaje wakati ulikuwa unaangalia? Hiyo ni dhambi ya uongo kwanza, mbali na zile nguvu za giza ambazo zipo kwenye mpira. Kwenye Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8 anasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Uongo. Acha hicho, watu wa Mungu wengi mpaka leo unakuta eti wanaangalia maigizo. Mtu aliyeokoka huruhusiwi kuangalia maigizo. Maigizo ni mizaha. Igizo ni mzaha. Mtu anaigiza kama vile katika mguu anachechemea, wakati ni mzima anafanya maigizo huyo. Hiyo ni dhambi. Unapoangalia mamuvi hayo mafilamu, unahesabika wewe umefanya uovu, ni dhambi. Mizaha ni dhambi. Ndio maana maandiko yanasema wale wapendao uongo na kuufanya. Mwigizaji yule anapenda uongo na anaufanya, ndio maana anaigiza. Kwenye hii Ufunuo sura ya 22 mstari wa 15, huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na waabudu sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Wanapenda uongo na ndio maana wanaufanya. Mtu anaigiza yeye ni daktari wakati sio daktari. Huo ni uongo. Mtu wa Mungu naye unakuta eti yupo kwenye mafilamu. Ndugu yangu, uwe makini, ukifa utaenda motoni, kwa sababu maandiko yameshasema msipatishe namna ya dunia. Na ndio maana lazima tujitafakari kabla hujaanza kusema watumishi wa Mungu hivi, mbona kama hawana nguvu ya Mungu? Je, wewe una nguvu ya kushinda dhambi? Je, wewe umeishinda dhambi? Sanze kuwasakama watumishi wa Mungu hawana nguvu, mbona tangu niombewe siponi? Utaponaje bado umeshikilia dhambi? Utaponaje bado dhambi iko ndani? Na ndio maana maandiko yanasema tuweke mbali kila mizigo ya uchafu wa dhambi zinazotuzinga kwa upesi. Na ili uweze kushinda dhambi ni kumruhusu Yesu. Mruhusu Yesu akuongoze. Mruhusu Yesu ili akupe uwezo huo. Na kama bado hujaokolewa, ulikuwa bado hujajua haya, ni wakati wa toba. Utubu dhambi, ujue kwamba kumbe nilikuwa hivi kwa sababu ya dhambi zangu ndizo zimeniponza, dhambi zangu ndio zimeniponza, hata Mungu sinijibu maombi yangu.
Na hata wengine pia, hata Roho Mtakatifu unaweza usimpokee kwa sababu ya dhambi, kwa sababu Roho Mtakatifu hakai eneo chafu, anakaa sehemu safi, anakaa sehemu takatifu. Na Roho Mtakatifu anakuja ndani yako kwa lengo la wewe umtumikie Mungu. Sasa hutaki kumtumikia Mungu, Roho wa Mungu anakuja kufanyaje ndani yako wakati hutaki hata kumtumikia Mungu? Wanaojazwa hizo nguvu ni wanaotaka kumtumikia Mungu na wakakubali kuacha kila mizigo ya dhambi, ndio watu watakaokaa na Roho wa Mungu. Maana Roho wa Mungu hakai sehemu chafu. Ukimkuta mtu anakuambia oh, nimejazwa Roho Mtakatifu na nena kwa lugha, huku kavaa wigi, huyo sio Roho Mtakatifu wa mbinguni. Kama ni Roho Mtakatifu wa kweli, mbona hajakupa uwezo wa kuacha mawigi? Mbona hajakufunua kuhusu kuvaa suruali mwanamke unazovaa? Maana kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 22 mstari wa 5 maandiko yanasema, mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mpasayo mwanamke, kwa maana kila afanyie mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Sasa unaona, sisi wanaume tukivaa sketi mtasema hawa ni mashoga. Wewe unavaaje suruali mwanamke na kusema unaenda na fashion? Sasa mwambie Bwana kusamehe, ulifanya haya kwa ujinga, kwa kutokujua. Na nasema tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akinifungulia mlango nitaingia na kufanya makao ndani yake. Atasema yeye atakuja Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wataishi ndani yako. Najua wengi kama tuko tunasikia, kuna wengi tunajua tujaokolewa kabisa, na wengi tumeokoka tukawa tunachanganya masomo, tunachanganya mambo. Ni wakati wa toba ili utubu dhambi na kuziacha sasa. Nami nakuongoza sala ya toba, ukubali kuacha kila mizigo ya dhambi. Baada ya hapo ndipo utaona Mungu atajidhihirisha, atasikia maombi yako. Yeye Mungu hayuko mbali, yuko karibu sana. Atasikia maombi yako, atakujibu haja zako, kwa sababu umekubali rikosi kibibi mdarabakerebosi, umekubali kuongozwa na yeye. Wewe uliye nao tayari sasa, sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako, hakika Mungu umeniona, umesema na mimi Bwana Yesu. Bwana Yesu, natubu dhambi zangu zote, nikimaanisha kuziacha kabisa. Futa jina langu katika vitabu vya hukumu na mauti, na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Na mkataa shetani na kazi zake zote na mipango yake yote. Bwana Yesu nisamehe, nizae mara ya pili ili niwe kiumbe chako sasa. Karibu Bwana Yesu ndani yangu, nimefungua moyo wangu, ingia ndani yangu. Bwana Yesu, ukanijibu sasa sawa sawa na haja za moyo wangu, katika jina la Yesu. Utakaa kimya, nitakuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, angalia Bwana watoto wako hawa wamekuja mbele zako wakitubu dhambi na kuziacha. O Mungu, nakusihi Bwana Yesu, waondolee uovu uliowaponza wakafanya hata usiwasikie maombi yao, kwa maana maombi ya mwenye dhambi ni chukizo mbele zako. Baba, watakase kwa damu yako, wajibu sasa. Angalia, kuna wengine wamefungwa na mapepo, wamefungwa na mizimu, wamefungwa na nguvu za giza, na achia moto wa Bwana, napiga na kung'oa na kuvunja na kuharibu mishale iliyowaonea na ing'oa, ng'okeni, kwa maana imeandikwa, kila panda sio panda Baba wa mbinguni iko riko shikivivi ndara deriboki rivivindarabakerebosi rakatarabakivivi rivivindarabakereboko ryakata rakatarabasinderebo rivivindarabarara. Nang'oa mishale ya giza, kama ni magonjwa ulipiwa kwa magonjwa, na ng'oa roho ya magonjwa, napiga na achia moto wa Bwana, ninateketeza na kuvunja na kuangamiza kila mishale ya giza. Roho ya mapoza na vunja, roho ya kuharibu mimba nateketeza, rikoshi rivivindarabakere, vifungo vya mapepo, mizimu, majini na waamuru, naongea kama taifa takatifu, nafukuza, tokeni katika mili ya watu hawa, kwa maana imeandikwa Korintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16, hamjui ya kuwa hawa ni hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yao. Mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Na achia moto Bwana, na haribu mapepo na pasua vichwa vyenu, majoka, mizimu, masoki, mapepo wabaya na wachoma kwa moto wa Roho Mtakatifu. Acheni watu hawa mtumikie Mungu, acheni watu hawa, na achia moto wa Bwana kuvunja vunja kila nguvu za giza, na naamuru moto wa Roho Mtakatifu upenye ndani ya mioyo ya watoto wa Mungu, maana kuna wengine wanahitaji nguvu yako Bwana, lakini iko dhambi inawasumbua. Na piga mlango wa dhambi huo, na achia nguvu yako Roho Mtakatifu kapenye ndani yao. Rikosi rikendere weribitsibibi rikondarabaribera rikoshikibibi ndarabari rakapakorebosi, na vunja kila mishale ya giza Baba, na acha wepesi kati yao. Wengine wameibiwa akili zao, wengine wameibiwa vitu vyao, na Mungu amesema watu hawa ni watu walioibiwa, wala hapana asemerudisha. Narudisha vyote vyako vilivyoibiwa, pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Rikosivi, kwa maana umekubali kutii sauti ya Mungu. Na achia moto Bwana rikosikiri vivindalabara orikera rekatandaraba kirebosiki rivivindalabara. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kushukuru Bwana Yesu kwa kuwa sasa haki zao unawapatia Bwana, kwa kuwa amekubali kutubu dhambi na kuziacha. Mungu afunike kwa damu yako Yesu. Baba, nakushukuru, nasema asante Bwana Yesu kwa kuwa Bwana umesikia, Bwana umetenda kwa uweza wako. Asante Roho Mtakatifu, pokea Bwana utukufu, heshima na shukrani Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu sema amen. Ni kuzingatia sasa kukaa maisha ya usafi na utakatifu, ili Bwana azidi kuwa anakuwezesha katika mambo mengine yote. Asante Bwana Yesu, Mungu mwenye nguvu, na kushukuru kwa kuwa Bwana neno hili ni mbegu, litaenda kuzaa matunda ndani ya watu hawa. Asante Bwana Yesu kwa kuwa milango ya giza imefungwa, haitawazuia katika kutendea kazi maneno yako haya. Asante Bwana, pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu, amen.